Ongea kwanza, unaye hasira na jazba. Ya pili, unadharau unapoangalia watu. Ya tatu, unaongea kwa mifano, si mifano ya ufalme wa Mungu, mifano ya ufalme wa giza. Watu wengine bwana, yani michosho kama nini, yani watu wengine michosho kama nini, yani kila wakati wanawaza habari ya chakula tu. Sasa watu gani hawa wakati mimi ndio nimekuja? Mimi ndio nimekuja, mimi ndio nipo katika watu wengine hao. Watu wengine kuja kuja, watu wengine yani wanakuja acha kabisa. Yani wachoki na kuja kuja. Yani mimi si ndio nimekuja. Mifano ya kunisema kwa nini? Na haya yapo mpaka nyumbani mwa Mungu. Kama hutaki kitu, ikatae tangu mapema. When you don't like something, let it begin from initial time. Usiruhusu kitu usiyetaka iendelee, alafu baadaye uje nikikuwa kikwazo. Naona mengi ninayoombea watu, nasikia mengi. Ninayepambana nao ninapoombea watu ndio wakina mama mkwe, wakina baba mkwe, wakina mashangazi, wakina mjomba, wakina mchungaji, wakina wale maboyfriend, wakina magirlfriend. Ndio napambana nayo. Huyu alikataka nisimuoe. Sasa kama alikataa sikuoe, mbona wanawake wako wengi tu? Kwani umegundishwa na gundi kwake? Umegundishwa na super glue kwake? Mtu amekataa kupa kitu, sawa bwana, yaishe tu, amani amani, ndio. Mungu anataka kutubariki. Mungu anataka tufanye kazi kubwa sana, maana tutakwenda kuwafunulia watu habari ya ufalme wa Mungu. Wewe unayepata kibali hichi, neno la hakuna mtu anayefundisha habari ya ufalme wa Mungu. Fuatilia duniani kote, kama wapo wachache sana. Hakuna anayefunulia injili kama ufalme wa Mungu. Wewe fuatilia, mimi nafuatilia. Na ufalme huo ukoje? Umeona? Wayahudi walikosa kumuelewa Yesu ya kuwa alikuja kuwaunganisha na Mungu, lakini kwa amani. Hakuja kuondoa wale Warumi. Warumi kuwatawala Waisraeli ilikuwa ni mpango wa Mungu, si mpango wa Mungu. Maana ilikuwa ni hukumu yao wa mataifa kutawala Yerusalemu mpaka nini? Mpaka wakati wa mwisho. Ukitenda mabaya, umeona sasa hivi tunachofanya hapa sisi ni kama wapanzi. Umeona kila mtu ni mpanzi. Si kila mbegu anayepanda mpanzi atavuna. Umeona tu wapanzi namna gani? Wewe ni mpanzi, lakini unakoenda ndiyo inayoonyesha mbegu inakodondoka. Unakwenda unakaa baa pale, mbegu hizo kuna sehemu iliyodondoka. Unakwenda Sabasaba kuna iliyodondoka. Unakwenda kanisani kuna iliyodondoka. Lakini sasa ni muda tu, just a matter of time. Muda unapoendelea unakuta mtu mwingine anachokifanya hamna, aliyekuwa mwisho anakuwa sasa wa kwanza. Unakuta mtu maisha yake yanarudi nyuma. Alipanda nini? Kwa sasa hivi kama unateseka, ulichokipanda haikuanguka kwenye udongo wa 1 kwa 60 ama 1 kwa 100, 1 kwa 30. Ilianguka kwenye miiba, ilianguka kwenye udongo wenye miamba, ilianguka kwenye udongo wenye njia. Inatakiwa sasa hivi usisumbuke kwa ajili ya pesa. Kama mwaka jana ulifanya kazi vizuri na kufanya nini? Kufanya saving. Kama mwaka jana ulitengeneza na Mungu ukajifunza neno, unatakiwa sasa hivi uanze kukaa vizuri. Vinginevyo sasa hivi ndio unaanza kutengeneza. Utengeneze na uje uvune kwa jina la Yesu. Uje uvune mema kwa jina la Yesu. Uje uvune 1 kwa 100 kwa jina la Yesu. Lakini huwezi kuvuna pasipo kupanda. Ukimkufuru Roho Mtakatifu, Yesu hataruhusu masikio yako yasikie, maana lazima upate hukumu. Ndio maana kuna wengine pale walibidi wawe ni udongo gani? Wawe ni udongo wa miba, wawe ni udongo nini? Wa miamba, wawe ni udongo wa barabara, ili wasije wakaelewa wakazaa matunda wakakwepa hukumu. Ninaondoa kila hukumu ya mabaya ndani yako kwa jina la Yesu. Hukumu ya ibilisi itoke kwa jina la Yesu. Hebu endelea.
Na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya.
Sasa wanaponya, Yesu umekuja kuokoa watu. Yesu umekuja kuwaponya. Ndio maana Yesu alikuja mara mbili. Alikuja mara moja lakini imebeba mara mbili. Alikuja kama mwokozi lakini alikuja kama mhukumu. Maana yake Yesu amebeba ukombozi lakini Yesu amebeba hukumu. Yesu ni neno. Neno hilo la Mungu litakuhukumu. Ndio maana unaposoma neno, bila shaka neno linakulinda, neno la kuhukumu. Katiba yetu inatulinda. Katiba inasema kuwa mtu haruhusiwi kuchukua kitu cha mtu pasipo ridhaa yake. Lakini katiba hiyo pia inamlinda yule ambayo unataka kuchukua kitu chake bila ridhaa yake. Katiba kinachokulinda ndiyo katiba itakayetoa hukumu juu yako utakapokwenda kinyume na katiba. Tunapokwenda kinyume na neno la Mungu, neno la Mungu ndiyo inayetuhukumu. Tunapokwenda kinyume na neno la Mungu, neno la Mungu ndiyo inayepitisha hukumu juu yetu. Lakini tukitenda sawasawa na neno, neno hilo ndiyo inayetuokoa, neno hilo ndiyo inayetupigisha hatua. Watu wa Mungu, mimi nataka niombe, nataka niishie hapo kwa sababu ya muda, lakini naomba Ijumaa tuanze mapema tukianzia hapo tulipofikia. Hatujafikia sehemu ambayo Yesu Kristo anatafsiri, lakini nakuombe kitu kimoja. Biblia imekamilika. Umeona mifano hiyo yote ya ufalme wa Mungu. Yesu ametoa maana yake, lakini maana unatakiwa ujishushe ili upate maana yake. Unatakiwa ufanye moyo wako sio mgumu, bali moyo wako kuwa laini, ili macho ya moyo wako pate kuona. Ugumu wa moyo wako unapelekea wewe kufall under wanayetakiwa kuhukumiwa. Nani mwenye swali kabla sijamshukuru Mungu? Taka nishukuru Mungu, lakini nenda ukajitafakari. Wewe unajua ni udongo wa namna gani? Amesema ya kuwa udongo wa njiani ni mtu anayesikia neno la Mungu alafu linaondoka. Kuna kitu shetani ibilisi anakuja na anaziba, maana yake ndege zinazidonoa. Mtu ambaye moyo wake ni udongo wa miiba anapokea neno vizuri, akitoka nje pale, pesa nini, mambo ya dunia imeshamzonga, hatimaye neno ile nakufa ndani yake. Mwingine anaipokea vizuri kwa muda tu, baada ya muda hana hata lolote huyo bwana, hana lolote. Ina maana anafanya huyo bwana basi, si Mungu anafanya. Kama Mungu ndiye anayefanya basi hana lolote, maana sifa zote si za kwake, sifa zote za nani? Lakini sisi ndio tunafanya. Naenda kwa mchungaji fulani, naenda kwa Mungu, siendi kwa mchungaji fulani. Natoa kwa Mungu, sitoi kwa mchungaji fulani. Nani mwenye swali kuhusu somo hilo? Swali.
Mimi nauliza lugha za mifano. Kuhusu lugha ya mifano. Tuna mifano hata nyumbani. Nyumbani kwetu, majumbani tunapokaa. Kwa sababu kuna kingine unakuta kwamba ni mfano. Maana kwamba sio kwamba ni jinsi unavyokiona, lakini unakuta kwamba ni mfano. Mfano mimi pale nyumbani, yani nilikuwa ninaomba tu kwamba kwa neno lako. Yani kuna panya, sasa hivi nafikiri mwezi mmoja. Sumu anakula pengine hali chakula pale, lakini anakuwa anakula anaharibu vitu, nguo nini, na ambazo sio nguo ya ovyo ovyo, kitu ambacho anaona una kinani. Mimi nilikuwa naomba tu maombi kwa ajili ya huyo mfano huyo wa panya.
Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Panya anayenisumbua na nikiweka dawa anakula, lakini hafi.
Panya na nikiweka dawa anakula lakini hafi.
Ewe mfano wa panya, ewe mfano wa panya uliyevaa sura ya kiumbe wa kichawi, kwa jina la Yesu na kupambanisha na mfano wa ufalme wa Mungu, kuanzia leo usiwe panya tena, uje kwenye asili yako na umkute Mgalilaya.
Ewe mfano wa panya, ewe mfano wa panya uliyevaa sura ya kiumbe wa kichawi, kwa jina la Yesu na kupambanisha na mfano wa ufalme wa Mungu, kuanzia leo usiwe panya tena, uje kwenye asili yako na umkute Mgalilaya.
Usiharibu tena vitu vyangu vya thamani, katika jina la Mgalilaya.
Usiharibu tena vitu vyangu vya thamani, katika jina la Mgalilaya.
Na mtu mmoja msaidie kusema amen. Watu wa Mungu, kwa nini panya ana akili gani aharibu nguo ya thamani?
Amen.
Nguo zi vitu vya sio thamani, hahangaiki nayo. Huyo ni mfano wa panya. Amesema vaa sura ya panya kwa sababu anayeweza kupenya kwenye nyumba unayekaa ambayo ina mashimo mashimo, bila shaka ni panya. Anapenya, akishapenya kinachofuata anaingia kwa mfano wa panya. Alafu tatizo la panya, panya na meno ya namna gani ya kutafuna nguo sehemu kubwa kiasi hicho? Huyo ni panya mfano. Ndio maana uhitaji kumkabili kwa nguvu zako, wala ukimwekea sumu, wala sumu haimuui, kwa sababu yeye wala hata sio panya. Ndio maana tumemfanya nini? Tumepambanisha na Mgalilaya. Huyo ni roho, maana yake ni pepo ya uharibifu. Nimewahi kuona panya anakula viatu, viatu yenye ngozi.
Hata mimi amekula viatu vyangu.
Huyo sio panya. Ndio maana tumemkabili neno, tutaletea matokeo mazuri. Watu wa Mungu nisikilize. Ukitaka kujua ni panya sawa, panya wanayetembea nyumbani kwako ni panya halisi ama si panya halisi? Hebu nikuulize, panya anatembea juu ya dari alafu nasikia bum, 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 bum. Maana hiyo ni panya, ni farasi? Si yule mchawi amekuja alafu kavaa sura ya farasi, sema leo nitakukomesha. Anafanya uanga wake juu ya dari yako. Unaweza ukamfanya kuwa panya kweli na kufanya uwe panya kweli, na dawa nitakayoweka ule kwa jina la Mgalilaya. Unakuta kabisa bonge la panya. Sasa ukimwangalia panya si panya, sijui mchura chichura, panya wa ajabu sana, kala mieleka. Unaweza, watu wa Mungu, acha nikwambie, maombi wengine wanatumia kama uchawi. Anaweza akafanya maajabu kabisa na kaangamiza mtu na maombi, anayetumia sura ya viumbe vya kichawi. Lakini tusijenge ufalme wa giza, tusijaze ufalme wa giza, tujaze ufalme wa Mungu. Watu wa Mungu, kwa ajili ya muda, wacha niombe. Baba, nashukuru jina lako kwa ajili ya watakatifu wako. Baba, wamesikia neno lako Bwana, wamesikia habari ya mfano na mifano, Baba wa rehema, ikiwakilisha ufalme wa Mungu. Ufalme wako uwe ndani yao kimfano, ufalme wako uwe ndani ya Baba maisha yao, hatua na vibali vyao, Baba wa rehema, na kupata kuwatawala, maana ufalme wako ni utawala wako. Hakuna atakayewatawala tena, hakuna atakayewaonea tena, hakuna atakaye Baba nuizia viumbe vya kichawi na kwenda kutesa maisha yao kimfano. Baba, nabadilisha mifano yote irudi kwenye asili yake. Na Baba, mifano ya magonjwa, mifano ya Baba mabaya, balaa, laana, nuksi, roho ya kukataliwa, balaa, Baba wa rehema, mabaya yote ninaondoa kwa jina la Baba ufalme wako, nami ninawarudisha kwenye Baba asili yako, na wawe mfano na Baba sura yako, mfano na sura ya ufalme wako. Baba, wote wapokee kuumbika tena upya na mwanzo mpya. Ninakusanya roho zote chafu waliyevaa muumba Baba mifano ndani yao na nje yao, waliyebaki majumbani, waliyebaki majiani, walioondoka na kwenda mahala popote. Natuma neno lako kama jerifyo, iwakusanye roho hizo zote chafu na kuzitoa ndani ya maisha yao, na zipeleka kuzimu na kuzifungia siku ya Bwana. Wale vyakula vyao na kushiba, wenye maji na kiu kata, lakini wapate usingizi mzuri, Wasilale usingizi wa mifano, na Baba, wasiwe na mfano wa vita, wasiwe na mfano wa uvamizi, wasiwe na mfano wa milango inayopenyeza mabaya, bali walale na kupata usingizi kama mtoto wachanga na kupata kuumbika tena upya. Iwe mwanzo mpya katika maisha yao Jehova, katika jina la mfano wa ufalme wa Mungu, na mtu mmoja aseme amen. Basi tunafikia mwisho mwisho, lakini tuje, ukija kesho nafanyia mazoezi. Ukija kesho ukisikia naomba, sasa hivi naomba na trend kupitia mifano. Iko mifano mingi, iko mifano mingi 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 sana. Wanachokisema ni mfano wanachokiona, lakini Mungu anataka kutupigisha hatua. Wacha nikuambie, we are rehearsing, tuko katika maandalizi. Miujiza itakayotokea hapa haijawahi kutokea mahala popote. Italeta watu wote kwenye mji kwa Yesu, kwa sababu watu wako makanisani alafu ni machizi, wako makanisani alafu wanaumwa. Lakini tunapokamilisha nyumba hii, hakuna anayebaki kutafuta mlima wa Galilaya uko wapi. Wote watakuja. Uwe sehemu ya mafanikio katika mlima huu wa Galilaya kwa jina la Yesu. Iwe mwanzo mpya kwako kama inavyokuwa mwanzo wa eneo hili kwa jina la Yesu. Jinsi nyumba inavyojengwa, nawe maisha yako ijengekeke upya kwa jina la Yesu. Basi tunafikia mwisho.